Viongozi wa upinzani nchini Kyrgyzstan wamevamia majengo kadhaa ya serikali katika mji mkuu, wakamtoa gerezani aliyekuwa rais wa nchi hiyo na kutangaza mipango ya kumwondoa madarakani rais wa sasa na kuunda serikali mpya. Rais Sooronbay Jeenbekov ameshtumu kile ametaja kama kundi la wanasiasa wanaojaribu kutoa madaraka kwa njia isiyo ya haki, akitaka wanasiasa wa upinzani kuwaondoa waandamanaji barabarani. Maandamano makubwa yamekuwa yakifanyika katika mji mkuu wa Bishkek na miji mingine baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa bunge Jumapili unaodaiwa kukumbwa na visa vya udanganyifu. Mkosoaji wa utawala wa Kremlin Alexei Navalny amesema kwamba anaamini maafisa ujasusi wa Russia walimpa sumu ya Novichok inayopooza neva kwa sababu maafisa serikalini wanamchukulia kama tishio kubwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Katika mahojiano na mwandishi wa blog wa Russia ambayo yamewekwa kwenye mtandao wa YouTube, mkosoaji huyo mkubwa wa Rais Vladimir Putin amesema kwamba utawala wa Russia unatambua kwamba una upinzani mkubwa unaotishia uwepo wao madarakani mwaka ujao. Navalny amesema kwamba hajui jinsi sumu ya Novichok ilivyoingia mwilini mwake na kwamba huenda aligusa kitu kilichokuwa na sumu hiyo na kwamba huenda ikamchukua miezi miwili zaidi kurudi katika hali yake ya kawaida. Mamia waandamanaji wamejitokeza katika maandamano ya kulalamikia utendakazi wa polisi katika mji wa Santiago nchini Chile. Maandamano hayo yanafuatia maandamano mengine kadhaa ya hivi karibuni kufuatia video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini humo ikionyesha afisa wa polisi akimsukuma kijana aliyekuwa akiandamana kutoka juu ya daraja. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 16 alianguka urefu wa futi 22 kutoka juu ya daraja hadi kando mwa mto Mapocho na kupata majeraha kadhaa. Maafisa wanachunguza tukio hilo huku polisi aliyehusika akiwa amekamatwa. Na raia nchini Thailand wameadhimisha mauaji ya wanafunzi waliokuwa wanapigania demokrasia yaliyofanywa na maafisa wa usalama wa serikali mwaka 1976. Mnamo Oktoba 6 mwaka 1976, maafisa wa usalama wa serikali walishambulia kundi la wanafunzi 2000 ndani ya chuo kikuu cha Thammasat mjini Bangkok na kuwapiga risasi wakiwashutumu kwa kuunga mkono harakati za mapinduzi ya Vietnam, Cambodia na Laos wakati huo. Maadhimisho ya mwaka huu yamehusisha vijana wenye umri mdogo baada ya karibu miezi mitatu ya maandamano ya kupinga serikali na kutaka mabadiliko kupunguza madaraka ya mfalme Maha Vajiralongkorn.